Benedikto ni mtoto wa miaka 3 na miezi 8, anaugua maradhi ya saratani ya mfupa kwenye mguu na amekuwa akipatiwa matibabu hapa kwa miezi 6 sasa katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC iliyopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania. Kulingana na mama yake mzazi, mtoto wake alitakiwa kuwa ameanza masomo ya awali, yani chekechea, lakini kutokana na yeye kulazwa kwa kipindi kirefu anashindwa kuwa darasani. Mama yake anaeleza kwamba mpango wa kuwapatia elimu ya darasani watoto waliolazwa wodini imekuwa na manufaa mno.
Kwa kweli ninaona imemsaidia mwanangu kisaikolojia, hajapungukiwa kitu kwa sababu inamfanya bize. Inamfanya bize anapoona wenzake wanapojishughulisha kujifunza, na yeye anajitahidi kutengeneza mchezo na wakati mwingine anajifunza hata kuhesabu. Kwa hiyo kwa kweli watoto wananufaika na hii program.
Programu hii ilizinduliwa rasmi mwaka 2019 kwa kuanza na watoto 25 na mpaka sasa zaidi ya watoto 100 wanaougua magonjwa sugu na kulazwa hapa kwa muda mrefu wamenufaika na masomo ya darasani yanayofundishwa wodini. Dr. John Robert, mwanafunzi wa udaktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na zinaa, ni mwanzilishi wa programu hii kupitia shirika lake la kiraia linalohusika na masuala ya afya Mediums Tanzania.
Cha kwanza niligundua watoto wenye magonjwa sugu wanakaa hospitalini muda mrefu. Nikisema magonjwa sugu ninamaanisha watoto wenye magonjwa kama ya saratani, kuungua, wenye magonjwa ya moyo na magonjwa ya figo wanakaa hospitali zaidi ya miezi 3, wengine mpaka mwaka. Watoto hawa wanakosa elimu ile darasani, lakini pia wanakuwa na msongo wa mawazo pindi wanapokuwa hapo hospitali. Nikawaza ni vizuri nifanye kitu kwa ajili yao. Ndo namshukuru mkurugenzi wa hospitali akaipokea ili swala vizuri, Profesa Gilead Masenga na Dr. Sarah Urasa wakalipokea hili wazo, wakaamua kunisaidia kuweza kunipa nafasi ya kuweza kufanya katika hospitali ya KCMC.
Kupitia shirika hilo ambalo limeanzishwa na madaktari wawili vijana, Dr. Robert pamoja na Dr. Eric Mataba, watoto wanafundishwa masomo ambayo pia yanawasaidia kuondoa msongo wa mawazo kupitia michoro na picha, na hata wanaporudi darasani baada ya matibabu wanafanikiwa kuendelea na masomo yao vizuri.
Na kwa mzazi, kwa namna moja au nyingine inamsaidia mzazi kuweza kuwa na furaha kuona mwanae anasoma, pia ni furaha kwa mzazi. Pamoja na hayo pia mzazi anapata nafasi ya kujumuika na wazazi wengine, watoto wakiwa wanacheza pamoja na kubadilishana mawazo. Na kupitia hivyo wanajenga urafiki na jamii nyingine, wanatengeneza marafiki wengine wakiwa hapo hospitali, lakini pia wanaondoa pia nao msongo wa mawazo kwa sababu wanapata nafasi ya kuweza kufanya kazi za mikono. Yote inawasaidia pia kuweza kujumuika pamoja na kubadilishana mawazo na pia kuweza kuwafanya wapate ujuzi mpya wakiwa hapo hospitali.
Tunawafundisha kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa kweli mafanikio tunayaona, watoto wengine wanakuja hawajui kuandika, wakifika hapa tunavyowafundisha wanaweza kuandika na anafurahi na ana enjoy. Wengine unakuta shuleni amefundishwa lakini ameachia nusu, akija hapa tunamfundisha, akifika shuleni anafurahia kwamba ameweza kwenda na wenzake kule shuleni.
Hospitali hii hivi karibuni imewahi kuripoti ongezeko la watoto wanaougua hasa saratani ya damu kutoka mikoa ya Manyara na Singida, ambapo kwa kipindi cha mwaka mmoja kati ya watoto 200 waliokwenda kupatiwa matibabu hospitalini hapo, 40 kati yao walibainika kuwa na saratani ya damu. Hata hivyo, matumaini ya kupona kwa watoto hawa ni makubwa mno kutokana na matibabu wanaoyapata pamoja na elimu wanaopewa wodini.